Ulikuwa ni mzalishaji mkubwa sana, mwongozaji mkubwa sana wa filamu na mzalishaji pia mkubwa sana wa filamu.
Ndio.
Na wakati mkitengeneza filamu, sisi hapa Tanzania, soko la filamu lilikuwa ni la nje, halikuwa soko la ndani.
Ndio. Ndio.
Mlipata ugumu au rahisi kiasi gani kuhakikisha mnabadilisha ule upepo na kuwafanya sasa Watanzania waweze kupenda kazi zetu?
Ndio. Ndio.
Mm.
Ilikuwa ngumu kwa sababu kipindi hicho television ndo zilikuwa zimeshamiri na michezo ilikuwa ya televisheni, watu wanacheza mule kwenye televisheni.
Mm. Mm. Michezo ya maigizo ile.
Kwa hiyo kila Jumamosi watu wanaenda kukaa kuangalia. Na kulikuwa na mchezo mmoja ambao ndo ulileta hamasa kubwa sana, ulikuwa kutoka nje, ulikuwa unaitwa Tausi.
Mm. Mm.
Watu wanaangalia Tausi, lakini baadaye ndo na sisi tukaanza kutengeneza sasa.
Mm.
Ndio hiyo Kaole Sanaa Group.
Mm. Mm.
Ambao wenyewe mchezo wao kwanza ulikuwa unaitwa Kabla Hujafa Hujaumbika.
Mm.
Ulikuwa Machaka yule, Dr. Cheni, Kisa, na hii inasemekana kwamba kulikuwa na bwana mmoja naye pia kutoka huko huko nje, kutoka Kenya, yeye alikuwa pale kwa Michael Odoba, yule ndo aliambukiza namna ya kufanya kushuti kamera moja, unashuti vipi nini hizo drama.
Mm. Kina Kisa. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alimwambukiza bwana mmoja anaitwa director mkubwa na watu hawamzungumzii, na mimi napenda nizungumze leo hii kwa sababu nimpe maua yake, sio unakuja kusema baadaye, hapana.
Mm. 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 Mm.
Anaitwa Chrissant Mhenga.
Chrissant Mhenga, mlezi wa wana huyu.
Huyu ndio chimbuko la watu wote, kwa sababu hata ukitizama roots, kuna watu hawataki kusema ukweli, lakini ukitizama roots ya mtu mmoja baada ya mwingine, wote tumetokea pale Kaole, kwa namna moja ama nyingine.
Mm. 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 Kwa Chrissant Mhenga.
Kwa hiyo huyu bwana yeye alikuwa, ule mchezo ulipoisha Kabla Hujafa Hujaumbika, ule nasikia alitunga mtu mmoja anaitwa Kahabi, ambaye sasa hivi ni marehemu pia, Mwenyezi Mungu amrehemu huko.
Mm. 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 Amen.
Sasa mchezo unaofuata akasema, akawaambia wale wasanii, jamani, kila mtu hebu alete role yake, kwa sababu ni series zinakuwa na role nyingi, kila mtu alete role, alete nione kama unakuwa na role nzuri, basi ina maana tutaitumia.
Mm. Mhm. Mm. Kwa kila mtu ajitengenezee role yake. Ehe. Ehe.
Nyie si mpo kwenye jamii huko.
Eh.
Mchezo unaitwa Fukuto, na hii Fukuto alianzisha nafikiri bwana mmoja anaitwa Tuesday Kiangala, ambaye naye ni director huyu, na baadaye alienda kaanzisha kundi lake Fukuto, ndo kule wakaenda wakatengeneza tamthilia nyingine ile nini ile Jumba la Dhahabu, naye alikuwa Kaole.
Ah. Mm. Mm. Jumba la Dhahabu.
Sasa kuna dada mmoja yuko pale akawa anahangaika nitampata wapi, akakutana na rafiki yangu mmoja ambaye ni mchoraji.
Mm.
Mchoraji akamwambia, wewe unaniambia mimi sijui sana, kuna mtu ndio yuko katika hilo swala anahangaika muda mrefu, ndo akanikutanisha naye mimi.
Yupo fundi.
Sasa hapo kumbuka sijatengeneza filamu hata moja.
Okay. Mm. Mm.
Nilipokutana na Chris, Chris akaniambia, wewe unaweza kutunga? Kama naweza kutunga, lete. Nikaleta.
Mm.
Nilivyoleta zikatumika kwenye ile Fukuto, lakini sikuandikwa jina langu.
Fukuto. Okay.
Lakini baadaye ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Radi, ndio sasa nilitumika kwa nafasi kubwa sana, na akaandika kabisa jina langu pale akanipa.
Mm. Mm. Oh. Okay.
Lakini sasa kupitia yeye nikawa naenda shooting, naangalia na shoot vipi, nabeba kamera, nabeba stendi, kamera unawasha wapi, unafanyaje?
Unajifunza. Mm.
Kwa hata kamera nilijifunza kwake.
Okay.
Na nilikuja kumwambia baadaye nilijifunza kwako, akacheka akasema kwani ulijifunza? Nikamwambia kwa sababu yeye hakujua kama mimi najifunza.
Hakuwa naona. Mm, mm.
Nilikuwa ni kijana ambaye niko makini kweli kweli. Yaani nikilitaka la kwangu lazima liwe. Kwa hiyo nilijifunza pale kamera kwake, nikajifunza directing kwake kwa Chrissant Mhenga.
Mm. Mm, mm.